Hadithi ya Malkia wa Sheba imesimuliwa kwenye vitabu vya dini mbalimbali kama vile Wayahudi, Wakristo na hata Waislamu. Biblia imemsimulia kuwa alikuwa ni malkia wa kutoka mashariki, ufalme wa Aksum huko Ethiopia. Pia kuna wanahistoria wanaosema kuwa pengine ilikuwa ni kutoka ufalme wa Saba huko Yemen au kutoka katika hizo falme mbili zote, kwa maana ya kuwa pengine alitawala sehemu zote mbili. Malkia wa Sheba kwanza anatajwa kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza na kwenye kitabu cha Mambo ya Nyakati kwenye Biblia, kisha kwenye maandiko ya Targum Sheni na baadaye kwenye Koran na mwisho kwenye kazi ya Kiethiopia ijulikanayo kama Kebra Nagast. Mkoa wa Sheba kwenye Biblia umetambulika kama Kingdom of Saba au Sheba, kusini mwa Arabia pamoja na Ethiopia. Katika hadithi kwenye Biblia, Malkia anampelekea Mfalme Solomon zawadi za gharama zikiwemo viungo na dhahabu na kusifia hekima zake kabla ya kurejea kwenye nchi yake. Hadithi hiyo inadai kuwa pindi Solomon alipokuwa mfalme, alimuomba Mungu hekima ili kuwaongoza watu wake. Mungu alipendezwa na ombi lake na kumpa hekima, lakini pia akamwongezea utajiri na heshima na kulifanya jina lake lisambae kila sehemu. Malkia wa Sheba, kama watu wengine, alisikia simulizi za hekima alizokuwa nazo Solomon, lakini akaziitilia mashaka. Hivyo aliamua kusafiri hadi Yerusalem kujionea mwenyewe. Lengo lake lilikuwa ni kwenda kumuuliza maswali magumu, na pindi Solomon alipowajibu na kumdhihirishia busara zake, alimpa zawadi nyingi sana. Katika zawadi hizo alimpa dhahabu ambazo kama ni thamani ya leo zinaweza kuwa na thamani ya takriban shilingi bilioni 8.2. Kwenye simulizi za Targum Sheni, stori yake inaendeleza ile ya kwenye Biblia na kuonesha jinsi Solomon alivyokuwa na uwezo wa kuelewa lugha ya ndege, wanyama na miti. Inaandikwa kuwa Solomon anawaalika ndege na wanyama katika sherehe kubwa kwenye ufalme wake. Viumbe hao wanakubali mwaliko huo, kasoro ndege mmoja tu aitwaye Woodcock, ambaye sababu za kukataa kuhudhuria ni kuwa Solomon si mtawala bora kama Malkia wa Sheba na hastahili heshima ya aina hiyo. Solomon aliambiwa mengi ya kushangaza kuhusu Malkia wa Sheba. Alisikia kuwa alikuwa na umbo la kushangaza na alikuwa ni mrembo kwelikweli. Pia mguu wake wa kushoto ulikuwa umechanika kule chini kama wa mbuzi, na pia ulikuwa na vinyweleo vingi sana. Solomon kisha anamwalika malkia kwenye ikulu yake kumpa heshima yake ili kumuumbua ndege huyo ili aonekane tu bora kwa malkia. Malkia alipofika anafurahishwa na alichokiona kwa kutembea kwenye sakafu ya vioo inaonekana kama maji. Simulizi inasema alitengeneza sakafu hiyo kutaka kujua kama jambo hilo ni la kweli, yani chini katika mguu wake ni kama mguu wa mbuzi. Inasemekana malkia alipokanyaga sakafuni, Mfalme Solomoni aliuona mguu huo unaofanana na mbuzi ukigeuka na kuwa wa kawaida mbele ya macho yake, na akashangaa sana. Mengi yalimshangaza pia Malkia wa Sheba, lakini bado akataka kumjaribu Mfalme Solomon kwa kumuuliza maswali magumu ambayo yote aliyajibu kwa ufasaha. Malkia akampa heshima zake Solomon na yule ndege akaridhika. Kwenye Koran, malkia anajulikana kama Bilqis na anatawala eneo la Sheba. Humu Solomoni anajulikana kama Suleiman na amepewa kipawa cha kuzungumza na viumbe. Kwenye simulizi hii, Suleiman anaenda kukagua wanyama wake na hamkuti ndege mmoja aliyepewa jina la Hupu. Suleiman anaulizia ndege huyo alipo na anatangaza kuwa atampa adhabu ya kumchinja kwa kutokuwepo. Ndege huyo anatokea na kumwambia Suleiman kuwa alikuwa amepaa kwenda mbali na kukutana na ardhi ya Sheba na kusema, nilimkuta mwanamke akiongoza pale na amepewa kila kitu na anamiliki kiti cha enzi. Ndege huyo anaelezea jinsi watu wa Sheba wanavyoabudu jua na sio Mungu wa Suleiman, yani Allah, na kwamba shetani anawapoteza. Suleiman anamsamehe ndege huyo na kumpa barua ampelekee Malkia wa Sheba ili aje kumtembelea. Pindi Malkia anapoipata barua hiyo, analiita baraza lake na kuisoma kwa sauti jinsi Suleiman anavyotamani Malkia wa Sheba aende kwake na kumwamini Mungu wake. Analiomba ushauri baraza hilo na wanamwambia kuwa wako tayari kupigana kwa ajili yake, lakini uamuzi inabidi uwe wake mwenyewe. Malkia anaamua amtumie Suleiman zawadi kupitia mjumbe, lakini mfalme anaikataa zawadi hiyo na kumwambia mjumbe kuwa akiukataa wito wake atawashughulikia na hawana uwezo wa kumzuia. Baada ya mjumbe kuondoka, Suleiman anakumbuka alichoambiwa na ndege kuhusu kiti cha enzi cha Malkia na kuwaambia wajumbe wa baraza lake wamletee kiti hicho kabla Malkia hajafika. Jini anamhakikishia kuwa inawezekana na anamletea kiti hicho. Baada ya kiti kuwekwa kwenye kibanda kilichojengwa kwa vioo au chupa, Suleiman anakibadilisha. Malkia anapofika, Suleiman anamuuliza kama ni kiti chake na Malkia anasema kinaonekana kuwa ni kile kile. Kisha anaambiwa aingie kwenye kibanda hicho ambapo anavua viatu kabla ya kukanyaga sakafu, sababu anadhani ni maji. Maajabu ya kibanda hicho na muonekano wa kiti chake mwenyewe vinamfurahisha Malkia wa Sheba na kumwambia Suleiman kuwa anajisalimisha kwa Mungu wake. Baada ya hivyo, simulizi yake kwenye Korani inaishia hapo, lakini hadithi za Kiislamu zinadai Malkia wa Sheba aliolewa na Suleiman. Katika simulizi ya Kebra Nagast, yani The Glory of Kings ya Ethiopia, stori hii inasimuliwa tena na kuendelezwa zaidi. Huku Malkia anajulikana kama Makeda, mtawala wa Ethiopia anayesimuliwa maajabu ya Yerusalem chini ya Solomon na mfanyabiashara aitwaye Tamrin. Tamrin alikuwa safarini Yerusalem alikopeleka vifaa vya ujenzi kwa ajili ya hekalu ya Solomon. Anamwambia Makeda kuwa Solomon ni mtu mwenye hekima kuliko wote duniani na kumweleza uzuri wa jiji hilo, yani alimpa sifa, akamsimulia sifa za vitu hivyo. Kutokana na kuvutiwa, Makeda anaamua kumtembelea Solomon. Anampa zawadi ili apewe masaa mawili tu ya kuzungumza naye. Baada ya kumaliza maongezi yao, Makeda anamkubali Mungu wa Solomon na kuikubali dini ya Kiyahudi. Solomon anaagiza ifanyike karamu kubwa kusherehekea ugeni wa Makeda kabla hajaondoka, na analala kwenye ikulu yake. Solomon anaapa kuwa hatomgusa, yani hawezi kutaka kufanya naye mapenzi, ili mradi tu Makeda asimuibie. Makeda akakubali, lakini usiku anashikwa na kiu kikali na anaona jagi la maji ambalo Solomon ameliweka katikati ya chumba. Anakunywa maji na Solomon anamkumbusha kuwa aliapa hatomuibia, lakini amekunywa maji bila ruhusa. Makeda anamwambia Solomon kuwa anaweza kulala naye sababu amevunja kiapo. Usiku huo wakafanya mapenzi. Kabla hajaondoka Yerusalem, Solomon anampa pete yake ili amkumbuke, na akiwa njiani anajifungua mtoto wa kiume ambaye anampa jina Menelik, yani mtoto wa mwanaume mwenye hekima. Baada ya Menelik kukua, anamuulizia baba yake na Makeda anampa pete ya Solomon na kumwambia akamtafute baba yake. Menelik anakaribishwa na Solomon na anaishi Yerusalem kwa miaka kadhaa akijifunza Torah. Lakini muda wa kuondoka ukafika na Solomon akaagiza watoto wa kwanza wa watu wenye heshima wamsindikize Menelik. Aliporudi alikuja na sanduku la agano lililokuwa limebeba amri 10 za Mungu alizozitoa kwa Wayahudi. Hadithi hiyo inaeleza Menelik anakuja kuwa mfalme wa kwanza, muasisi wa utawala wa Kisolomon, yani Solomon Dynasty nchini Ethiopia, ambao uliendelea kutawala hadi wakati wa mfalme Haile Selassie alipoondolewa mwaka 1974.